Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher, na hapa nilipo ni mitaa ya Kashozi Road ambapo ni katikati ya mji kabisa wa Bukoba. Leo nimekuja kupiga stori na watu wa Bukoba kuhusiana na ishu ambayo imefanyika tarehe 28 siku ya Jumamosi mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo tumeona kwamba tukio la Miss Kagera limefanyika fainali katika viwanja vya Bukoba Club. Mshindi ambaye amejinyakulia gari mpya kabisa push to start ametokea Biharamulo, na tukio limeandaliwa Bukoba likafanyika hapa. Sasa nakuja kuzungumza na wana Bukoba, wanazungumzaje swala zima la kunyang'anywa ushindi? Niko na brother hapa atajitambulisha. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Spriani.
Tunaona kwamba jana tukio limefanyika ambapo Miss ametokea Biharamulo. Sasa nyinyi kama wana Bukoba ambao ndo waandaaji, mnalichukuliaje?
Kawaida, maana ambaye anajipangaga ndo anashinda. Kama Wabukoba wamebweteka hawajajipanga vizuri, kwa ina maana aliyefanya vizuri ndo ameshinda. Kwa hiyo wajipange tena,
Una nini cha kushauri kwa mashindano ambayo yatakuja miaka ijayo?
wajitokeze kwa wingi, wajiandae, wajipange, waaminike, wasiogope. Hii imetokea mja ambapo kuna ushindi, labda kuna kushindwa na kushinda, ambapo wapokee hii nani kawaida tu, wameshindwa, wajipange tena. Hata siku nyingine ikitokea kama hii, wamekuwa sasa hivi na uzoefu.
Mambo vipi?
Safi kabisa, kama kawaida.
Kama kawaida. Unazungumziaje swala zima la Miss ambaye amekuwa mshindi ametokea wilaya tofauti na wilaya yenu ya Bukoba?
Nimependa sana kwa sababu ni juhudi zake binafsi, uwezo na viwango vyote vya kimisi, na maana amekizi.
Unazungumziaje maandalizi mazima ya shughuli ya Miss Kagera
Haya maandalizi yalikuwa mazuri sana, kwanza matangazo, juhudi, bidii, kila sifa za uandaaji zilikuwa zimekamilika kwa kweli.
na mapokeo ya wana Bukoba kuhusiana na mashindano ya namna hii?
Hili swala limefanyika kwa maandalizi yao yalikuwa ni mazuri, na muandaaji alikuwa ni mtaalamu, wataalamu wa maandalizi ya Miss Kagera. Kwa kweli watu wameingia kwa sifa zote na watu wameenda kuenjoy, watu wameenda kufurahia. Kwa kweli shughuli ilikuwa kiwango cha hali ya juu.
Mimi naitwa Agnes Sebastiani Nkonjwa, ni Mwaya. Kwa kweli jana ilipendeza sana, ila aliyenisikitisha yule aliyeanguka, ila sikujua ni Miss wa wapi, lakini ilipendeza kwa kweli, ilikuwa vizuri, vibe tumecheza. Basi mi naona hawakujiandaa kwanza, pili, na kama wamejiandaa, mi naona kama vile wamefanya upendeleo tu, yani wa kuchukua chukua tu watu kwamba huyu ni mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, aje tu apambanie, lakini sikuona kweli, sikuona kwa sababu mimi naishi Bukoba mjini hapa, ndo nani yangu manispaa hii, lakini sikuona. Mimi naona kwenye hii wilaya ya Bukoba wabadilishe tu majaji au wanao watafuta wa kugombea. Mimi naona tu wabadilishe, watafute wengine ambao wanajua nini wanafanya. Wanatukosesha raha jamani, wanatukosesha amani sisi.
Bro hapa, bro mambo vipi?
Salama ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Hasani nani?
Hasani Salum.
Unazungumziaje swala zima la ushindi wa Miss Kagera kwenda wilaya ya Biharamulo na sio Bukoba ambayo unaishi wewe?
Nimeumia zaidi kwa sababu sikutarajia, kwa sababu jinsi mamisi wetu walivyokuwa wamejipanga, nilihisi labda watakuja kuonesha tutakuja kumpata mshindi kutoka hapa kwenye nani kwenye wilaya yetu nani ya Bukoba mjini. Sasa kwa kuona amepatikana nje ya nani ya wilaya yetu, asiwezi kufurahia zaidi.
Una neno gani la kuambia mamisi ambao pengine watakuja kushiriki mwaka ujao na miaka mingine ambao wanatokea hapa Bukoba?
Ningependa wajipange zaidi ili na sisi wilaya ya Bukoba ipate kumpata Miss Kagera wa kutuwakilisha sisi wenyewe.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu ambapo nilikuwa nikipiga stori mbili tatu na wakazi wa hapa Bukoba Town tukizungumzia swala zima la ushindi wa Miss Kagera kwenda katika wilaya ya Biharamulo. Waandaaji walikuwa katika mji huu wa Bukoba, lakini ushindi umeenda nje ya wilaya hii. Umeweza kusikia yale ambayo wameweza kufunguka na kuzungumzia issue hii hapa. Jina langu mimi ni Goodluck Christopher kutoka hapa Bukoba, sina la ziada.